Halo, habari zenu, ninawasalimu tena, habari za jioni. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Mambo, mpo? Habari za ibada, habari za Jumapili, wengine habari za Idi. Sijakaribishwa Idi, jamani, sijakaribishwa Idi. Watu hawajanikaribisha Idi. Lakini na mimi nimesherehekea. Nimesherehekea Idi, nimekula pilau. Kama kawa kuwasindikiza wenzetu. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Karibuni kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV. Na mtangazaji wako ni Madam Rose Testimony. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Chaneli ambayo inakupa mambo mengi yanayohusu maisha, mafunzo mbalimbali ambayo yanahusu ufugaji wa kuku na mambo mengine mengi. Karibu sana. Leo nimekuja na kitu kipya. Nimekuja na kitu kipya kwa ajili ya kuwasaidia watu fulani pale mahali. Yawezekana kuna kitu mtu anakihitaji lakini anashindwa afanyeje. Yawezekana ana baadhi ya mahitaji lakini anashindwa aanzie wapi. Leo nimekuja na majibu yako wewe unayetaka kuanzisha shule ya watoto wadogo, shule ya chekechea. Ndio nimekuletea leo majibu yako. Inawezekana, just play your part. Nimeambiwa nitumie Kiswahili zaidi na ninaahidi nitajitahidi kutumia Kiswahili zaidi kwa sababu mimi ni nguli wa Kiswahili. So, sasa hapa nimekuja kukuambia mambo mawili matatu ambayo wewe ambaye una kiu ya kuanzisha shule ya chekechea, shule ya awali ya kujitegemea ya kwako binafsi au nursery school unataka kufungua. Nataka nikupe mambo mawili matatu. Kama itakuwa ndefu sana basi nitaita na part 2. Hii ni just part 1. Kitu cha kwanza kabisa, wewe ndo unatakiwa ujiandae unapotaka kufungua shule yako. Mi ninayo, ndio maana nimekuja kwako, ninayo. Kwa hiyo nimepitia, nimekwambia ninapokuletea hapa kitu, nakuletea kitu ambacho ni sahihi, kitu ambacho nimekifanyia research na ninakifahamu sawa sawa. Kwa hiyo mimi nina shule, ndio maana nimekuja kwako leo kukuambia. Sasa nataka nikusaidie vitu vya msingi vya kuzingatia kabla hujaingiza watoto hapo kwako. Kitu cha kwanza, lazima uwe na jengo. Jengo kwa maana ya kwamba uwe na darasa, uwe na vyoo viwili au vitatu. Viwili au vitatu kwa nini? Uwe na vyoo viwili au vitatu, cha kwanza cha watoto wa kike, cha pili cha watoto wa kiume, cha tatu cha staff ambao watakusaidia kufanya hiyo kazi. Lakini kama uchumi umebana sana, unaweza ukaweka choo kimoja, lakini watu wako wanatakiwa wawe wasafi sana. Ila inapendekezwa vyoo viwe vitatu, watoto wa kiume cha kwao, watoto wa kike cha kwao, na walimu na staff wengine choo chao. Lakini uwe na darasa. Kwa hiyo darasa, chumba cha kupumzika watoto, wengine wanaita sick bed, lakini sio sick bed. Watoto mchana lazima wapate masaa fulani ya kulala. Baada ya msosi walale kidogo, waamke, warukeruke, waimbeimbe, afu ndo waondoke kwenda nyumbani. Kwa hiyo lazima uwe na darasa, darasa la kutosha. Lazima uwe na chumba cha kulala watoto mapumziko mchana. Lazima uwe na jiko ambalo watoto watapata huduma hapo ya uji na nini labda na chakula. Lakini lazima uwe na choo kisafi, choo standard uwe nacho. Choo standard sio kiwe kina magorofa. Choo standard maana yake choo kile sio choo cha shimo, mtoto anaweka mguu huku na mguu huku ndo anachuchumaa. Hapana. Unaweka ile sahani ya chini ya kuflash, ile sahani ya chini, sio ya kukaa, sahani ile ya chini ambayo mtoto akimaliza kujisaidia pale anamwaga tu maji, anajisafi, anaondoka. Lakini lazima uwe na system ya maji. Wanashauri uwe na system ya maji. Mimi nakuelekeza kitu ambacho ni standard. Nakuelekeza kitu ambacho ni standard, hata utakapotaka kuja kufanya usajili haitakusumbua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. I'm sorry. Kumbuka darasa, kumbuka jiko, kumbuka chumba cha kupumzika watoto, choo, choo ziwe seti tatu, watumishi, wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike, wasiwe na choo cha aina moja. Alafu kuwe kuna mipira ya watoto kucheza, yani vile vya kuchezea chezea watoto, Vidubwasha vyote vinavyowakipu watoto bize, visoda vya kuhesabia, vile viboksi vya kishada vile vya kuhesabia, vile vya kona nne vya plastiki unatengeneza, wengine wanatengeneza nyumba za ghorofa, mwingine anatengeneza nini, vidashi vyote vya watoto kuchezea vile unashauriwa kuwa navyo. Lakini uwe na uwanja mkubwa wa watoto kucheza. Lakini pia jengo lako na hivyo vyote ambavyo nimevitaja uwe umevifungia fence. Yaani hivyo vyote nilivyovitaja viwe ndani ya fence. Wanadai kwamba fence inasaidia usalama wa watoto. Hata kama kuna utekaji, mtoto hawezi kutekwa. Hata kama kuna kuibiana watoto, baba na mama wamegombana, wanataka kuiba mtoto shule, hawezi kuiba mtoto mpaka ameuona uongozi husika. Kwa hiyo usalama wa wanyama, wadudu, mbwa na wengineo kwa ajili ya ulinzi wa watoto. Kwa hiyo wanashauri uwe una fence, uwe una fence katika eneo lako la shule. Lakini lazima kuwe kuna viwanja vya kucheza watoto vya mpira, viwanja vya kucheza watoto. Wanadai kwamba au wanashauri kwamba eneo lako lisiwe limepungua heka 3 kwa wewe nasari. Yaani at least uwe na heka 3 at least. Lakini watu wana heka 1, wana robo heka, hivyo. Hivyo ni kuvumiliana tu, yani ni vile wanachukulia tu. Lakini kimsingi at least uwe na heka ngapi? 3. Ndivyo wanavyoshauri. Na mimi nakupa vitu ambavyo standard ili ukiandaa kama utapungukiwa si shida, lakini wewe tayari unajua vitu gani vya msingi unatakiwa kuwa navyo. Sawa mpenzi wangu, wakati naendelea hapa na kukaribisha wewe mgeni katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kulike. Na kukaribisha hapa, utajifunza vitu vingi sana, mambo mbalimbali kuhusu maisha, ufugaji wa kuku, mambo mbalimbali kuhusu kilimo na mambo mengine mengi. Hapa leo tunajifunza kuhusiana na namna gani ninaweza kufungua shule ya chekechea, ni namna gani ninaweza kufungua shule ya awali, ni namna gani ninaweza kufungua nursery school. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya msingi wewe kuwa navyo, ambavyo wewe mwenye shule sasa unatakiwa yani mmiliki unatakiwa uwe navyo vya kuanza navyo kabla hujaingiza watoto. Sawa bwana. Ukishakamilisha hivyo vitu vyako vyote, umefensi eneo lako, darasa lako, lakini darasa lazima lichorwe. Lichorwe picha zile ambazo picha elekezi. Picha elekezi ambazo zimependekezwa na Wizara ya Elimu, zimependekezwa na Ustawi wa Jamii kulingana na watoto watakaokuwa wanasoma hapo. Sio picha zinazoletwa na organization, NGOs. NGOs wanatuletea katuni ambazo zinaporomosha maadili ya watoto wetu. Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie picha ambazo ni elekezi. Picha elekezi ziko nyingi. Ukifika mashuleni utazikuta, ukifungua mtandaoni ukaangalia shule za wenzako utazikuta. Mtoto akigeuka ukuta huu anaangalia, anakuta wamemchora binti amevaa uniform na kijana amevaa na mvulana amevaa pia uniform, amebeba begi mgongoni. Akigeuka huku anakutana na watoto wanacheza mpira. Akigeuka huku anakutana na ABCD. Akigeuka huku anakutana vitu ambavyo vinamsaidia mtoto kumjenga na kukua. Hizo ndo picha elekezi. Kwa hiyo ukishachora darasa lako vizuri, ndani na nje ya hilo jengo la watoto lazima lichorwe ili kujulisha kwamba hapa pana nini kinaendelea. Unajua wanasema don't judge the book by its own cover. Usikihukumu kitabu kwa sababu tu ya cover lake. Na fasihi inakwambia kwamba kitu kilichopo ndani ya hicho kitabu kabla hujakisoma, ukiangalia picha ile pale itakuonyesha ndani kuna nini. Lakini si kila picha utakayoiona pale ndio picha iliyopo ndani. Kuna lugha za picha. Kwa hiyo unaweza ukaiona picha fulani, lakini humo ndani kipo kitu tofauti. Ile pale imetumika tu picha kukupa wewe ujumbe. Kwa hiyo lazima darasa lako nje liongee, linatakiwa liwe linaongea. Linaongeaje? Mtu akiangalia ukutani anajua kichwani tayari anajua nini, humu kuna, hapa kuna hiki na hiki, hapa kuna hiki. Ukienda hospitali ukakutana na ofisi zinazoshughulika na masuala ya ukimwi, utakutana na picha na maelezo. Ukisoma tu pale ukutani unajua hapa ni ofisi za VCT. Ukisoma hapa unajua hapa ni mama na mtoto. Picha zenyewe zinakuelekeza kwamba ndani kuna nini. Kwa hiyo darasa lako linatakiwa liongee ndani liongee na nje. Kwa wewe unaitaka kuanzisha shule ya chekechea, unajua watoto wetu kwa umri wao wa kuanzia awali wanaanza miaka, wengine miaka 2, 3, 4 hivyo. Kwa hiyo mtoto katika umri ule mara nyingi anajifunza kwa kuimitate, kwa kuigiza. Akiona mwalimu anacheza hivi na yeye anacheza hivi hivi. Akiona mwalimu ameandika A, ameanza kwenda kushoto hivi na yeye ataanza hivyo hivyo, ataenda kushoto. Akiona mwalimu yani mtoto anaiga mzazi anachofanya na yeye anafanya. Kule nyumbani kama baba na mama mnaruka mbele ya mtoto na yeye akienda na wenzake anasema baba na mama niliwaona wanaruka hivi. Ujue mtoto umri wake upo, anajifunza zaidi kwa kuigiza. Ndio maana tunaambiwa tunapokuwa nyumbani na malezi ya hao watoto wa huo umri, tuangalie vitu vya kufanya mbele yao na vitu ambavyo sio vya kufanya mbele yao. Kwa hiyo darasa lako linatakiwa liongee. Liongee ndani, liongee nje. Kama una geti na fensi yako ni ya ukuta, nayo huko nje pia unachora chora kuonyesha kwamba hapa pana kitu fulani kinaendelea. Watu wakiona tu wanajua hapa pana kitu fulani kinaendelea. Ukishamaliza hivyo vitu vyote, ndo unaenda sasa kutoa taarifa ustawi wa jamii. Kama ni upo kijijini, hapo kijijini ofisi ya kijiji ina ustawi wa jamii wake. Toa taarifa, wanakuja kukagua. Lakini unaenda wilayani, unawaona wakaguzi wa shule, wale wanaokagua ili waje waisajili shule yako. Wanakuja kuangalia mazingira. Wakishaangalia mazingira yako vizuri, sasa hapo kuna kuzungumza pia. Kama choo labda hakijakamilika au chumba kile cha kulala watoto cha kupumzika hakijakamilika, na wewe unataka uingize watoto hapo, sasa mtaongea. Yaani mtaongea na wao, sio watu wabaya, ni watu wazuri, wanazungumzika, wanaweza wakakuruhusu ingiza wanafunzi, lakini mpaka baada ya miezi 6 uwe umeshajenga chumba cha kulala watoto. Ingiza wanafunzi, lakini mpaka baada ya miezi 3 uwe umeshajenga jiko. Ingiza wanafunzi, lakini mpaka mwaka huu ukiisha uwe umeshamaliza fensi. Wanazungumzika wale watu, sio watu wabaya. Kwa hiyo ni vizuri ukakamilisha hivyo vitu vyako vyote. Ukishakamilisha hivyo vitu vyako vyote, wewe kama muhusika mmiliki, sasa ndio unaanza kwenda wapi? Kwenda ofisini kuomba kutambua kituo chako, ili wakitambue kituo chako. Unajua upo ndani ya kata, lakini upo ndani ya kijiji. Kijiji kina walimu pale, kina wenye vitu wa vijiji, kina makatibu, kuna uongozi wa ustawi wa jamii. Watoto wao ndo wanakuja kusoma hapo kwako. Kwa hiyo lazima nao waje kujiridhisha, waone mazingira haya ni salama kwa watoto. Yaani ni simple, ninazungumza tu hivi, unaweza ukaona ni mrorongo, lakini sio mrorongo, ni very simple. Kama wanakujua na ni mwenyeji wa hapo, hawana shida, yaani hawana shida kabisa. Wanafurahi, wanafurahia mazingira, wanafurahia kile unakifanya na wanakuunga mkono, na kuna wakati wanakusupport kabisa. Unapotaka kwenda kule kuomba kusajiliwa sasa hivi wameleta wilayani. Mwanzo ilikuwa ni mkoani, uende sijui wizarani, lakini sasa hivi ni wilaya tu peke yake inashughulika na hilo swala. Kijiji ndo kijiji kupitia ustawi wa jamii ndo yanakuandikia barua kukutambulisha kule kwamba ni tumekagua, tumeona kituo kiko sawa na kinaweza kufanya hii kazi. Wale kule kwao inakuwa rahisi, wale wanapanga tu safari, wanakuja kuona na wenyewe kujiridhisha, baada ya hapo wanakuruhusu kuingiza watoto. Hiyo ndo namna ya kujiandaa wewe mmiliki, nini uandae kuhusiana na watoto wako ambao unataka wasome hapo. Shule yako iwe nzuri, shule yako iweze kuvutia, shule yako iweze kupata wateja, shule yako iweze kukubalika. Hayo ndo maandalizi. Ukifanya hivyo tu, mambo yote yako sawa kabisa. Wewe mgeni, karibu sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV, tunashughulika na mambo mengi sana. Na msemaji wako hapa ni Madam Rose Testimony. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tunajifunza mambo mbalimbali mahali hapa kuhusiana na maisha ya kila siku. Tunajifunza ufugaji, ujasiriamali, tunajifunza kama hivi uanzishaji wa chekechea nao ni ujasiriamali. Asikwambie mtu, chekechea inalipa. Yaani inalipa kabisa. Inalipa kabisa, yani inalipa. Pesa ipo kwenye chekechea, pesa ipo. Kwa hiyo ni biashara nzuri. Ni biashara nzuri endapo wewe ukijipanga sawa sawa na ukapata wafanyakazi wazuri. Na wafanyakazi wazuri ni wewe unaamua kuwapata. Ukitaka wabovu ni wewe, ukitaka wazuri ni wewe, wanapatikana. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana kwenye chaneli yangu. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kama una swali juu ya hili, wewe andika hapo chini au nipigie simu 0752 73 42 10. Wewe niulize swali lolote kuhusiana Namna ya kufungua au kuanzisha shule ya awali binafsi au shule ya chekechea binafsi au nursery school. Inawezekana, inawezekana kabisa. Hata kwenye nyumba yako unaweza ukafanya, ili mradi tu eneo hilo ni lako. Wapo wanaofanya, wanaoanzisha lakini wanapanga, inakera sana. Mwenye nyumba akishaona tu tayari umeanza kupata pesa, anakuwa na wivu. Mara akupandishie kodi, mara akwambia hapa unaharibu, mara nini, atakuhamisha, yani atakuyumbisha mwenye nyumba, itakuwa ni shida. Lakini ukiwa na cha kwako, hicho ni bora zaidi. Mimi nakushauri kama unataka kufanya hivi, nunua tu eneo lako kabisa, liandae eneo lako, kwa sababu ni kitu cha kudumu, ni kitu ambacho kitakupeleka mbali, kitakusaidia sana, hata pengine kutokana na hapo itakusaidia kusomesha watoto wako mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo ni bora ununue. Kupanga wenye, yani malandlords au malandladies ni very stubborn, wana wivu. Wakiona tu umeshaanza kuvuna, wakiona umeshaanza kuvuna faida, anaanza kuanzisha nyimbo zake. Leo atakuletea hili, kesho atakuletea hili, kesho kutwa atakuletea hili. Hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni vizuri andaa mwenyewe. Mambo mazuri wala hayataki haraka. Nunua eneo, weka pale. Anza kuweka tofali taratibu. Unapanga au unamuita mtu ambaye mtaalamu wa ramani hivi, anakusetia darasa likae hapa na chumba cha kulala kikae huku, jiko likae upande huu, labda viwanja vikae huku. Anakusetia ile ramani yako vizuri kabisa. Unajenga taratibu, wala hauna haraka. Wewe unajenga taratibu. Wakati huo unaandaa, endelea kuspeculate, endelea kutafiti ni namna gani unaweza kufanya usajili. Usajili ulikuwa unasumbua zamani, ilikuwa ni mpaka uende wizarani. Lakini saizi wametushushia kabisa, wametuteremshia mpaka wilayani. Ni wilayani tu unafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo inawezekana, wewe tu ni kujipanga na ujipange vizuri sawa sawa. Mambo haya yote fanya mwenyewe chini ya usimamizi wako. Ukiweka mtu utaliwa pesa zote. Watu siku hizi sio waaminifu. Fanya mwenyewe, simamia mwenyewe. Pale penye nafasi simamia. Una nafasi, angalia namna ya kufanya ili kwamba usipigwe. Watu wanapiga sana pesa za watu na baadaye mnaanza kusumbuana mara huku mara huku, haitakiwi. Wewe simamia mwenyewe. Huu ni mradi mkubwa, na kama ni mradi mkubwa, wewe unatakiwa uwe smart. Uwe smart na uweke watu ambao watakusaidia vya kutosha. Kwa hiyo ukitaka kufungua shule ya nasari au shule ya chekechea au shule ya awali, wewe sikiliza hii video, itakusaidia sana. Haya niliyokupatia hapa ni ya awali tu, ni vyanzo vile ambavyo wewe mmiliki unatakiwa kuwa navyo kabla hujaanza kuita wanafunzi kuwaleta pale. Hii ni part 1, namna ya kufungua chekechea au kuanzisha chekechea, shule ya awali. Sasa part 2 nitakuletea baada ya kujenga, tayari una chumba pale, una jiko pale, una darasa pale, una viwanja, una material. Sasa material gani yanatakiwa yawepo hapo shuleni kwako? Labda niseme watu watenda kazi, wafanya kazi ni wa aina gani wanatakiwa wawepo hapo kwenye eneo lako, kwenye kazi yako, ili kwamba wewe sasa uweze kuwa huru na shughuli nyingine unazozifanya zisikubane, kwa sababu hauwezi kufundisha wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe uko busy na shughuli zako. Kwa mfano mimi ni mtumishi, siwezi kukaa pale shuleni nafanya mimi kazi, mimi naajiri watu. Kwa hiyo part 2 nitakuletea namna gani unaweza kuajiri hao watu, unawapangaje na utawalipaje, lakini pia mahitaji gani mengine muhimu yanatakiwa. Ikiwezekana tutaenda mpaka kwenye mchakato wa ada kwa shule hizi za chekechea. Unaweza ukaweka ada kiasi gani, unaweza ukamlipa mfanyakazi kiasi gani, hivyo yani. Kwa hivi jipange, jiandae kwa part 2 itakayokuja, ni namna gani utawapata wafanyakazi, utawalipaje wafanyakazi, material gani mengine yanatakiwa kuwepo hapo, ili kwamba na wewe uone kwamba sasa nimeanza kusimama na kuchechemea. Hivyo nitakuletea hiyo kipindi kijacho. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ninawashukuru sana wale wanaoendelea kusubscribe. Tumefika 2800, 2890, 2098. Bado wawili kufika 3000. Naomba tuendelee kusubscribe, tunaitafuta 5000, tunaitafuta sana sana sana. Kwa sasa tunaenda kutimia 3000. Nakupenda sana, nakupenda sana, nakuthamini sana. Bila wewe wala nisingekuwa naendelea kuupload video. Bila wewe nisingekuwa najituma kutafuta hela huku na huku, at least nipate mtandao ili kwamba niweze kukuletea vitu vipya vitakavyokusaidia wewe. Sorry.
Usikae tu ukalizika na kazi au na kile ambacho unakifanya. Jaribu kufanya huku na huku na huku na huku, kujipatia kipato, kuongeza kile kipato chako ili uweze kupunguza ukali wa maisha. Maisha yamekuwa magumu sana, pesa ina mambo mengi sana, haikaliki, haikai, yani pesa ikija tu mahitaji ni mengi, unakuta mambo yanakuwa mengi. Na ili uweze kupata pesa lazima uwekeze pesa. Kwa hiyo usione shida kujenga, unaenda kupanga, unampa faida mwenye nyumba. Unapopanga pale unampa faida mwenye nyumba kiasi kwamba hata hiyo ada watoto wakitoa, we faida utakuwa uioni. Kwa hiyo ni vizuri ukajijengea mwenyewe, ukajinunulia kwa kiwanja kako, ukaanza kujijengea mwenyewe. Siku utakayoingiza wanafunzi, pesa inayoingia ni ya kwako. Unaweka mtaji, unatoa mahitaji tu ya watoto, ka faida unaweka, unatoa tu mahitaji ya watoto, ka faida unaweka, unatengeneza hiki hivyo hivyo, unainuka taratibu. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe. Mlikuwa pamoja nami Madam Rose. Leo nilikuleteeni namna ya kuanzisha shule ya chekechea, shule ya awali, ili kwamba uweze kujipanua kimaisha zaidi, kimradi zaidi. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Your love. One Tanzania, one love. Nawapenda sana.